Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amewasili katika mji mkuu wa Ukraine Kyiv kwa mara ya kwanza tangu Urusi kuanzisha operesheni yake ya kijeshi mwishoni mwa mwezi Februari. Safari ya Walter Steinmeier inakuja wakati huu ambapo mwezi Aprili maafisa wa Ukraine walimpiga marufuku rais huyo kuizuru Kyiv kwa kile walichoeleza kama uhusiano wake wa karibu na Urusi. Ujumbe wangu kwa watu wa Ukraine ni kwamba sisi sio tu tumesimama kando yenu, bali tutaendelea kuiunga mkono Ukraine kiuchumi, kisiasa na pia kijeshi, alisema Rais Frank Walter Steinmeier. Alhamisi iliyopita maafisa wa usalama wa Ujerumani walisitisha ziara ya rais huyo nchini Ukraine kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi ya Urusi katika mji mkuu wa Kiev. Ziara ya Rais Frank Walter Steinmeier inakuja baada ya Ukraine kurejesha maombi yake kwa mifumo ya ulinzi wa anga kufuatia mashambulizi ya Urusi katika miji mbalimbali ya Ukraine. Siku ya Jumamosi, akizungumza na gazeti la Ujerumani la Frankfurter Allgemeine, waziri mkuu wa Ujerumani Denis Shmyhal alibainisha kuwa Ukraine inahitaji msaada wa haraka wa majenereta umeme na vituo vya kupasha joto ili kuvuka salama kipindi cha majira baridi, huku akihimiza nchi wanachama wa EU kuipatia Ukraine misaada mingi ya kifedha. Urusi imeishambulia mara kadhaa miundombinu ya kuzalisha umeme ya Ukraine kwa kile ambacho Rais Vladimir Putin amesema ni kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya kigaidi katika ardhi ya Urusi, ikiwa ni pamoja na shambulizi la rori lililolipuka katika daraja la kimkakati linalounganisha Urusi na rasi ya Crimea, yote akisema imetekelezwa kwa baraka za utawala wa mjini Kiev. Wakati hayo akijiri, waziri wa ulinzi wa Israel Ben Gantz amekataa ombi la silaha kutoka kwa mwenzake wa Ukraine Alexei Reznikov wakati alipozungumza naye. Hata hivyo, baadhi ya duru zinaashiria kuwa licha ya Israel kukataa kuipatia silaha Kiev, lakini Israel inaripotiwa kutoa huduma ya ujasusi wa kijeshi kwa utawala wa mjini Kiev. Kwingineko ni kuwa shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa Marekani inaweza kutuma makombora ya zamani ya nchi hiyo ambayo hayatumiwi tena na jeshi la Marekani huko Ukraine ili kutoa ulinzi wa anga dhidi ya makombora ya Urusi. Mfumo wa makombora wa MIM-23 Hawk ulianzishwa mwaka 1960. Kulingana na Reuters, Washington inaweza kutuma makombora hayo baada ya kujihakikishia kuwa akiba yake iko vizuri baada ya kukaa kwa miaka mingi katika maghala ya kijeshi bila matumizi. Upelekwaji wa makombora hayo unaweza kutangazwa mapema wiki hii, vyanzo vya habari vya Marekani vimeripoti hivyo. Mfumo wa Hawk ni silaha ya kukinga ndege za masafa ya kati na yenye uwezo wa kuzuia makombora yaliyotengenezwa na kampuni kubwa ya silaha Marekani ya Raytheon. Huku hayo akijiri, mnadhimu mkuu wa jeshi la Irani Meja General Mohamed Bagheri amezikejeli juhudi za Umoja wa Ulaya za kumwadhibu kwa kumwekea vikwazo baada ya umoja huo kuwekea vikwazo maafisa watatu wa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Meja Jenerali Mohamed Bagheri ameuambia umoja huo kutaifisha mali zake zote kote duniani na kutumia fedha watakazozipata kuwanunulia makaa ya mawe raia wa Ulaya. Baridi kali iko mbele yenu, Bagheri alifoka akiashiria shida ya nishati inayowakabili wazungu wakati wanapambana na gharama ya gesi kwa kiwango cha juu kutokana na vikwazo vilivyowekwa na viongozi wao kwa wasambazaji wa Urusi. Kauli za Jenerali Bagheri zinakuja kufuatia nchi za Ulaya kumshutumu jenerali huyo kuipatia Urusi ndege zisizokuwa na rubani aina ya kamikaze zinazotumiwa dhidi ya miundombinu ya Ukraine. Jenerali huyo wa Irani ameikumbusha EU kuwa wakati Marekani ilipoitisha na kuiwekea vikwazo Iran, majeshi ya nchi hiyo yaligeuza vitisho hivyo kuwa fursa, akisisitiza kuwa wakati Teherani ilishindwa kununua hata waya kutoka nchi za magharibi kutokana na vikwazo, hii iliipa nchi yetu hali ya kutokuwa na chaguo ila kujitegemea. Leo hii nchi hizo zilizotokea vikwazo eti zinapanga mstari kununua makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Iran, alijigamba jenerali huyo. Hivi karibuni nchi zaidi ya 20 zilitaka kununua ndege zisizokuwa na rubani za Iran kutokana na uwezo wake mkubwa wa mashambulizi. Nchi za Ulaya zimekuwa zikishutumu Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuipatia ndege zisizokuwa na rubani Urusi inazozitumia kufanya mashambulizi nchini Ukraine. Hata na hivyo, shutuma hizo zimekuwa zikipingwa na Moscow na Tehran. Na sasa tuangazie yanayovuma katika uwanja wa mapambano, ambapo katika sehemu hii ya video wanaonekana wanajeshi wa Ukraini wakitungua drone ya vikosi vya Urusi, mtunguaji akitumia silaha aina ya 9K38 Igla yenye kombora la 9M39 la kutoka ardhini hadi angani kutekeleza shambulizi hilo. Na kwingineko ni kuwa hiyo juzi, baada ya taarifa kudai kuwa Marekani haitosita kuingia Ukraine na kuishambulia Urusi endapo itashambulia nchi wanachama wa NATO, ikulu ya White House ya Marekani imekanusha taarifa hizo katika taarifa yake iliyoeleza na ninanukuu, Marekani haitatuma wanajeshi wake nchini Ukraine licha ya matamshi binafsi ya makamanda wa Marekani, mwisho wa kunukuu. Tukiendelea kubakia Marekani ni kuwa kundi la zaidi ya wanademokratiki 30 katika baraza la wawakilishi la Marekani wametia saini barua inayomtaka rais wa nchi hiyo Joe Biden kuanza mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko nchini Ukraine ambapo mkuu wa kituo cha utafiti wa jeshi la Ukraine Oleksandr Muzichenko ambaye amesema Kivu inahofia upelekaji wa ndege zilizokuwa na rubani aina Arish-2 katika taifa la Urusi. Katika mahojiano aliyofanya na kituo cha habari cha TSN, Muzichenko amependekeza kuwa Iran inaweza kupeleka ndege zilizokuwa na rubani za Arish-2 nchini Urusi zenye uwezo wa kugonga sio tu shabaha zilizotulia kama vile ndege ya kamikazi inavyofanya, lakini ndege hizi mpya za Iran zinaweza kushambulia pia mifumo ya ulinzi wa anga na ndege za maadui. Jina langu ni Awadh Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.